Kiwa kiongozi ya bendi. Bahati mbaya mimi sikuja Dar es Salaam, lakini nimeishuhudia kwenye uwanja wa kwangu pale Mbulu, wakati bendera ya Mwingereza wilayani Mbulu ikiteremka na ya kwetu ya Tanzania ikipanda. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimeshuhudia. Ndio maana mnapoona saa ingine niko mkali, ni kwa sababu haya mambo tumeyashuhudia, hatukuhadisiwa, hatukuyasoma, ni mambo tuliyoona. Nataka kukimbia ili niende kwenye eneo muhimu zaidi. Baadaye mtakumbuka 1977, labda ni muhimu nikagusa kidogo 1975. 1975 tayari tukiwa Jamhuri ya Tanganyika. 1975 TANU ikatufanyia kitu kimoja kibaya sana. Ni vizuri mkavijua hivi vitu. TANU ikatufanyia kitu kimoja kibaya sana, kwa sababu toka 1962 tukiwa Republic, bunge letu chini ya Chifu Adam Sapi lilikuwa linakutana Dar es Salaam, wakati wanakutana Karimjee Hall. Kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri, tunajitengenezea sheria zetu. Sawa, Mwingereza yuko bado, gavana alishaondoka, hatupangii chochote tena, lakini wanatusaidia fedha, wanatusaidia namna ya uongozi, wanafundisha wataalamu wetu, walipeleka vijana wetu nchi mbalimbali duniani ili kuweza kushika serikali sisi wenyewe. Lakini 1975 TANU wakatufanyia kitu kibaya. Walifanya nini? Wakataka kuchukua hatamu ya nchi badala ya wabunge waliochaguliwa na wananchi wenyewe, na walikuwepo hao wabunge, badala ya wananchi waliochaguliwa kutengeneza sheria zetu, TANU wakaja na kitu kinaitwa party supremacy. Wengi sijui kama umesikia hayo maneno, labda umesikia tu lakini hamjui ilifanyikaje. Party supremacy maana yake ni kwamba chama pekee wakati huo, sasa Mwalimu ameshaifanya TANU kuwa chama pekee, TANU ikawa ndio wenye mamlaka kuliko hata wale waliochaguliwa kutoka kwenye majimbo. Kwa hiyo wale waliochaguliwa kwenye majimbo walikuwa ni rubber stamp. Kimsingi kazi yao ilikuwa ni kupiga muhuri kile ambacho halmashauri kuu ya TANU imepitisha, kile ambacho halmashauri kuu inapitisha. Na wakati huo halmashauri kuu ikawa imeweka azimio kwamba chama ndio kitu kikubwa katika nchi badala ya bunge. Kwa hiyo wabunge wetu wanakuja Dar es Salaam Karimjee, wanakaa kwenye vikao, wanaletewa maazimio ambayo halmashauri kuu ya CCM imejadili, wameshakubali kwamba hii ndio sheria itakavyokuwa. Wabunge wetu walikuwa wanakuja kuyaraba stamp, kupiga muhuri tu, walikuwa waulizi kibali, wao walikuwa wanakuja kupiga muhuri tu. Na ili kuonyesha kwamba chama ndio mwenye mamlaka, wajumbe wa halmashauri kuu kutoka wilaya zote na mikoa yote, wale waliochaguliwa na TANU wenyewe, wale ndio walikuwa wanakuja Dar es Salaam, barabarani walikuwa wanapepea bendera, walikuwa wanapepea bendera badala ya kama ilivyo leo, wabunge wetu wa leo wanapepea bendera. Kidogo ni tofauti na bendera ya taifa, ina alama nyingine tofauti, lakini wao ndio walikuwa wanapepea mwanzoni, wabunge wale waliochaguliwa. 77 ikaondolewa hiyo kwa azimio la halmashauri kuu, ndio mwanzo wa sisi kutawaliwa sasa na chama cha siasa. Kwa hiyo wao walikuwa wanakwenda kwenye vikao vyao, njiani wanapepea bendera, lakini wao ndio wanaweka msingi kama ni sheria, wao ndio kwanza wanaijadili kabla haijaenda kwa wabunge. Wakishapitisha wao, kwa sababu wabunge ni rubber stamp, inapelekwa kwa wabunge, wanajadili kwa dakika 45, saa moja, kitu ambacho wenzao wamejadili labda siku mbili tatu, wao wanapewa dakika 45 wanapitisha, inakuwa ndio sheria ya nchi. Ndivyo tulivyokuwa tunatawaliwa na TANU, na ndio maana sisi wengine ambao tunachukia tunasema itakapotokea nafasi tunaifutwa moja kwa moja CCM na mambo yake yote, ili tuweze kupata uhuru wetu ambao toka mwanzo tuliunyang'anywa tena na chama cha siasa tu. Kumbukeni sisi mwanzoni pale tulikuwa na vyama vya siasa, kulikuwa na wabunge, kulikuwa na wenye viti wenye nguvu, lakini baada ya uhuru 1961 Nyerere akahakikisha kwamba vyama, kwa sababu havikushinda kwanza kwenye uchaguzi, lakini vilikuwa pia nadhani ni vyama pandikizi, havikuwa na nguvu. Kwa hiyo vile vyama vyote vikapotea baada ya uchaguzi wa 62. Inaitwa de facto multi-party state. Hiyo ni de facto ni lugha ya Kilatini, maana yake tuligeuka kuwa nchi ya chama kimoja mwaka wa 62 mwanzoni. 65 Mwalimu akafuta moja kwa moja sasa kwa sheria. Kule mwanzoni vilipotea tu vyenyewe kwa sababu havikupata wajumbe walioshinda kwenye constituencies. Lakini 65 vyama vikafutwa moja kwa moja kwa sheria. Sasa inaitwa hiyo de jure. Ile nyingine ni de facto, hii ya 65 ni de jure. De jure ni kwa mujibu wa sheria, ni tafsiri ya maneno ya Kilatini pia. Kwa hiyo tukaingia 62 rasmi sasa, na dunia nzima ikatutambua baada ya kufutwa bungeni. Lakini bunge lenyewe ni nani? Ni wale wajumbe wa halmashauri kuu ya tano. Kwa hiyo baada ya kufutwa kisheria sasa tukageuka kuwa nchi ya chama kimoja rasmi. Na baada ya pale tukawa tunaendelea kulalamika na kadhalika, mateso mbalimbali. Na 64 kama mnavyokumbuka ndio tuliunganisha Afro Shirazi na CCM, na kwa kuwa iliungana tukaingia kwenye serikali ya muungano ambao Watanzania kama Watanzania hatukuamua. Nadhani mnakumbuka hayo. Watanzania kama Watanzania sisi tulialikwa kwenda kusherehekea. Kwenye sherehe kweli tulikwenda, tulialikwa kwenda kusherehekea. Mchakato uliofanyika ulifanyika kati ya Nyerere na Karume, na wakaunganisha vyama vyao. Baada ya kuunganisha sasa, na ndio consequence muhimu ambayo nataka muijue, baada ya kuiunganisha wakaunda kamati ndogo ambayo kazi yake ilikuwa ni kuunganisha Afro Shirazi na CCM na TANU. Kamati hiyo ilipewa kama wiki mbili wiki tatu, ikafanya kazi yake. Wajumbe baadhi yao wako hai mpaka leo. Msekwa ndio alikuwa katibu wao, na Msekwa alikuwa katibu, lakini mwenyekiti alikuwa kutoka Zanzibar, Mzee Thabit Kombo, kwa wale ambao mtakumbuka kidogo historia. Kwa hiyo 77 tarehe 5 ile ndio sikukuu sasa walipounganisha vyama, na Mwalimu akafurahi kwa sababu wale watu 20 waliopewa kazi ya kutengeneza katiba walitumia muda mfupi sana wakamaliza mapema. Rais Nyerere wakati huo ni rais wa Tanzania, wa Tanganyika, akafurahi, akawapa zawadi. Zawadi ni kututengenezea Watanzania wale 20 wale wale waliotengeneza katiba ya CCM, wakatutengenezea sasa katiba ambayo tunaitumia mpaka leo inayoitwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Kwa kumbukeni tulikotoka. Watanzania wenye nchi hawakushirikishwa. Kazi imepewa watu waliotengeneza katiba ya CCM. Hawa ambao wametengeneza katiba ya CCM wenye mentality, mindset ya CCM, kwa sababu wametoka kwenye kutengeneza katiba ya CCM, ndio wanatutengenezea sisi katiba kwa mentality ile ile ya CCM, kwa alichokuwa anataka rais wa nchi ambaye naye ni mwenyekiti wa CCM. Nadhani hapo tunaelewana. Ni vizuri hapo tuelewane vizuri tunapolalamika, tunapokataa hii katiba, tunaposema hatuitambui hiyo katiba ya 77 tulionayo leo, imetupeleka zaidi ya miaka nadhani karibu 50. Tumekwenda vizuri, bahati nzuri pia tumeishi kwa amani. Sasa haya mimi nikisema wengine mtakasirika. Mimi nadhani mengine tumekwenda kwa sababu Mwalimu alikuwa mtu wa Mungu, ana madhambi yake kibao. Mwalimu ametuingiza kwenye matatizo makubwa sana, lakini ana mambo mengi mengine ambayo ni mazuri, ndio maana tumedumu kwa amani. Lakini Na ndio maana wakati anaondoka alituonya mambo mengi sana. Sasa kwa sababu yako mengi na yako kwenye vitabu mbalimbali, itoshe tu mimi niyatamke, kama mtu ana interest baadaye atauliza, lakini kuna vitabu vingi vya Mwalimu vinapatikana pia. Kwa hiyo 77 sasa wale watu 20 wakakaa wakatutengenezea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. ASP pamoja na TANU wameshaungana, na sasa na vyama vimeunganishwa, lakini na wanataka na sisi pia tuwe na katiba moja. Ndio nchi kwa mara ya kwanza ikapata katiba ambayo haikuwashirikisha Watanzania. Ndio ni kweli waliotengeneza, mimi nakiri ni watu wazuri. Msekwa alimekuwa spika wangu bungeni, na kwa upande mmoja hiyo katiba imekaa hivyo kwa sababu ya Msekwa, na mtu mwingine ni Bwana Christopher Liundi, wengine labda mtakumbuka, sijui wangapi wako hai mpaka leo, lakini Christopher Liundi na nani na wachache kama wane watano ambao bado wako hai. Hawa ndio waliotengeneza hii katiba. Ya mambo mema mazuri yaliyoko kwenye katiba tunayoona ni kwa sababu kulikuwa na Watanganyika wazuri, si kwa sababu kulikuwa na mfumo wa kushirikisha Watanzania. Nadhani hapo inaeleweka. Tofauti na katiba ya Warioba, hakuna wananchi walioulizwa, hakuna tume ya kamati iliyozunguka nchi nzima, wakatengenezwa wao, ilikuwa ikaenda bungeni kwa niaba yetu, bunge likajadili kwa karibu masaa 5 tu bungeni, ikawa ndio katiba ya nchi. Masaa 5 tu ndio ilijadiliwa bungeni na ikaenda kupitishwa haraka haraka na ikaanza kutekelezwa. Sasa 1975 kama nilivyosema, TANU na ASP basically ni TANU walipitisha hicho kitu kinachoitwa party supremacy. Sasa kwa wale wasiojua, kama mlimsikiliza Samia wakati anachaguliwa, baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM pale Morogoro 2022, mwaka 2022, alichokozwa na mzee, nadhani mzee nani yule naibu katibu mkuu wakati ule, yule bwana wa Korogwe wa Tanga, akamchokoza na yeye mama akamwambia, aha, ukiniletea vurugu kumbuka kilichofanyika huko nyuma, nitawaletea party supremacy. Sasa nyewe kwa sababu historia ya party supremacy hamkujua, inawezekana hata hiyo kauli ya Samia hamkuimaka. Mwaka 2022 nitawaletea, mkiniletea alitumia maneno yake fulani, nitawaletea, nitawarudisha kwenye party supremacy. Sisi tuliokuwa tunajua party supremacy tuliguna sana, na wengine nakumbuka mimi nilitoa katika mdahalo mmoja, sijui ilikuwa wapi, nika comment juu ya hiyo, lakini wengi ambao mlikuwa bado vijana hamkujua hiyo party supremacy. Ndio hiyo. Pamoja na kwamba alitamka kimatendo, amejaribu kwa namna mbalimbali kuitekeleza tokea mwaka 2022, lakini kwa sababu tuliokuwa tunajua tunapiga kelele, hakuweza kuitekeleza. Tatizo lilikuja lini? Baada ya kutengeneza mchakato ule wa JPM. Mnakumbuka, na hili naomba niliweke vizuri. Watanganyika wengi na wasikia kila siku mnampongeza Kikwete kwamba ndiye alitengeneza mchakato wa katiba. Naomba niwaweke sawa leo. Siku zote sikutaka kuingilia, lakini leo nataka niwaweke sawa. Kumbukeni mimi na 2010 nilikuwa mgombea urais. Katikati ya kampeni mimi nikatoka na kauli ya kwamba ndani ya siku 100 tutakuja na rasimu ya katiba ya Tanzania. Tulipomaliza uchaguzi, rais ameapishwa na sisi tulikataa kumtambua. Tukapeleka sasa hiyo pendekezo letu kwa Kikwete. Kikwete alibanwa, hakuwa na uhuru, na Kikwete yuko hai anasikiliza mpaka leo. Kikwete hakuleta rasimu ya katiba ya Sinde Warioba kwa hiari. Tulimbana. Na mbinu gani tulitumia? Very simple. Sisi tulisema tunakutana na wewe rais. Upande wetu alikuwa Mbowe na mimi mwanzoni, baadaye Mbowe, mimi na Lissu.
Na actually Lissu tulimchagua kuwa mwenyekiti wa technical committee ya kwetu. Kwa upande wa serikali, Kikwete naye akateua technical committee ya kwao. Lakini sisi tulichofanikiwa ni nini? Tulifanikiwa kwa sababu Kikwete tulimwambia tukishamaliza kikao tunaandaa press conference pamoja, wewe na timu yako na sisi Chadema na timu yetu, tunafanya press conference. Ukikataa press conference, sisi tutatoa nini tulikizungumza kwenye kikao hicho. And that is what we did. Mara moja akakataa, akataka kufanya press conference, tukaitisha press conference na tukaeleza tumekwama wapi na nani amekwamisha, ni Kikwete mwenyewe na serikali yake. Kwa hiyo Kikwete akaona ni itamharibia yeye, anataka sifa, anataka awe rais ambaye ataleta katiba baada hii iliyokuwepo ya 77 kuondoka. Kwa hiyo kila wakati tunamaliza tunaenda kwenye press conference. Kama hatukwenda, yeye na upande wake, sisi na upande wake, kila mmoja anatoa press release. Kwa hiyo Kikwete hastahili sifa yoyote kwamba ndiye aliyeleta katiba, na kwa sababu toka mwanzo alikuwa hakubaliani, ndiye aliyetuhujumu hatua zote mpaka hatua ya mwisho. Alituhujumu wakati tayari tuko kwenye bunge la katiba. Tumekwenda Dodoma, ametuita akatudanganya, akitumia hoja ya muda kwamba kuna mambo machache tutatengeneza kabla bunge hili halijaisha, alafu tutengeneze katiba yetu vizuri baada ya uchaguzi wa 2015. 2014 akaihujumu, akaivunja moja kwa moja, haijaamka mpaka leo. Ni Kikwete, si mtu mwingine, na chama chake, kwa sababu alikuwa anapata pressure kutoka kwa chama chake. Kwa nilitaka niliweke hili wazi, kwa sababu watu wengi wanafikiri Kikwete ndiye alikuwa na nia njema akaleta ile rasimu ya Warioba. Tulimlazimisha, hakuwa na nia, na tumefanya vikao vingi sana. Akija Lissu hapa siku moja akiwa tayari, muulizeni Lissu, yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa technical committee ya kwetu ambayo iliunganisha technical committee ya serikali baada ya Kikwete kukosa njia ya kufanya. Nadhani nisiendelee zaidi na hilo, niache kama kuna watu wanataka maswali basi wanaweza kuuliza. Mchakato wa katiba mpya ambao sasa ulianza 2011 baada ya kueleza vikwazo ambavyo tuliviruka baada ya kumbana Kikwete. Hiyo ilianza 2011 na kama nilivyosema, nitamke kabisa, nampongeza sana Lissu kwa sababu bila Lissu kuwepo kama mwenyekiti wa technical committee ya kwetu, nina hakika hata pale tulipofika tusingelifika, hata pale tulipofika tusingefika. Sasa hiyo historia ni historia nyingine tunaweza kuijadili. Tume ya mabadiliko nchi ambayo ilizunguka nchi nzima, wakati tume ya Warioba inazunguka, kumbukeni Chadema sisi tulizunguka nchi nzima pia, tuligawanyika katika timu. Kuna timu iliongozwa na Lissu, kuna timu iliongozwa na Mbowe na kuna timu iliongozwa na mimi. Tumetumia helikopta, tumetumia magari, tumetumia wakati, kuna wakati tumekutana na Warioba kwenye kijiji kimoja, yeye anafanya tukigundua kwamba yeye yuko kwenye kijiji A, sisi tunakwenda kijiji B. Kwa tunajua exactly jinsi wa Tanzania walivyojitosa kutengeneza rasimu ya katiba ya Warioba. Sio katiba ya Warioba hata kidogo, wala sio rasimu ya Warioba, ni rasimu ya Warioba iliyochangiwa na wataalamu, iliyochangiwa na wananchi wa Tanzania katika vijiji vyao, iliyochangiwa na wataalamu wa serikali, na sisi Chadema tulishiriki kikamilifu. Baada ya kumaliza, mimi nilipokuwa nikiwa katibu mkuu, nikaombwa na kamati kuu nipeleke pickup yetu imejaa. Sasa imagine unajaza makaratasi pickup ambayo tumekusanya kwa wananchi na tumeyaorodhesha, tukapeleka. Warioba saa nyingine nagombana naye kwa sababu hiyo, kwa sababu alikataa kupokea rasimu yetu. Warioba alikataa kupokea maoni ya wananchi tuliokusanya, angeunganisha na ya kwake.
Kwa Warioba tunamwona ni mtu mzuri kwa sababu angalau kile alicholeta tulikikubali sisi kwa sehemu kubwa. Kulikuwa na mapendekezo ambayo sisi tulitaka kuyatoa kutokana na maoni ya wananchi yaliyotoka kwetu, lakini wote mnajua alikataa, hakupokea hata ile pickup yetu yenye maboksi na maboksi ya makaratasi. Baadaye yale makaratasi tukairudisha makao makuu. Sina hakika kama mpaka leo yapo. Kwa hiyo sisi tulifanya input. Tulipokuwa tunazungumzia katiba, already sisi tulikuwa tunajua mawazo ya wananchi tofauti na vyama vingine vilivyokuwa vinapiga kelele. Sisi tulizunguka nchi nzima kukusanya mawazo ya wananchi. Sividharau vyama, lakini hakuna chama kilichozunguka, ni Chadema peke yake. Tulizunguka nchi nzima, tumetembea kwa helikopta, tumetembea kwa magari, tumetembea kwa kila, tulikusanya nyaraka. Naomba tu Mungu kama leo bado ziko zile karatasi zetu tunaweza kuzifanyia reference. Kwa hiyo daima katiba imekuwa ni mapambano, haijawahi kuletwa kwa hiari, haijashuka tu kutoka mbinguni. Hata hiyo ya Warioba ilikuwa ni mapambano, na hata Warioba mnajua dakika ya mwisho walimzuia bungeni. Tulikubaliana Warioba wakati wa bunge la katiba, mimi nilikuwa kwenye kikao hicho kilichoambiwa hiyo, tulikubaliana Warioba anaanzisha mjadala bungeni, na mnajua Kikwete ndiye aliyeenda kumzuia. Kikwete ndiye aliyemzuia Warioba asitoe summary ya rasimu yake kule bungeni. Kama alikuwa na nia njema, kwa nini alikuwa amemzuia? Walimzuia na baadaye wakamwekea kijana mdogo akaenda kumpiga pale Ubungo. Nadhani kinatoa wenyewe, mlikuwa watu wazima kidogo, mnafahamu hayo. Makonda alienda kumkamata, kumkaba koo mzee wa watu na kumpiga kabari. Sina sababu ya kumficha. Kwa CCM hata siku moja haikuwa na nia ya kupatia Tanzania katiba njema. Sasa mchakato huu wote ambao nimemsikia na nia na uongea, na mimi sitaki kuongea kwa sababu na jambo lingine nataka kuongea kwa kirefu zaidi. Mchakato wa katiba mpya nadhani ameeleza vile vile Twaha, na mimi naomba nisieleze tangu kwa jaji wetu wa kwanza anayeheshimika nchi hii, jinsi rasimu zilivyokuwa zinatolewa. Mnakumbuka majaji wengine watatu wanne baada ya Nyalali waliofuata, wote walikuwa wanakabidhiwa kazi ya katiba, lakini akifika katikati au anamaliza anapeleka taarifa yake wanaipiga chini. Na Mkapa alihusika kupiga chini mapendekezo ya katiba ya Robert Kisanga, ni mnajua. Kwa hiyo tunapohitaji kuzungumzia katiba tusidonoe donoe, tunahitaji muda mrefu. Katiba peke yake siku nzima tunahitaji kuizungumzia ili tuweze kufafanua kwa kila hatua CCM na marais wao walivyohujumu mchakato wa katiba siku zote, sio kwa Nyalali peke yake, wote mpaka Bomani, wote walihujumiwa na marais. Sasa ndio maana tunasema sasa tumechoka, tunataka katiba iliyotengenezwa na wananchi, kwa sababu kimsingi katiba itengenezwe na serikali. Serikali ni mwajiriwa. Mwajiriwa huwezi kwenda kwa bosi wako anayekuajiri ukaenda na barua yako ya ajira. Nimesema hili mara nyingi sana. Huwezi kwenda na barua kwamba nataka niajiriwe bosi, barua yangu ya ajira hii hapa, na masharti ya kuajiriwa umetengeneza wewe mwenyewe, utakuwa kichaa. Duniani kote hilo hakuna mahali imewahi kufanyika. Rais wa Tanzania kwa katiba zilizokuwepo toka mwanzo, rais wa Tanzania ni mwajiriwa wa wananchi. Katiba ya 77 ndio imeiweka vizuri zaidi, pamoja na kwamba ilitengenezwa na wana CCM peke yao. Sasa itakuwa ni ujinga wakati katika katiba ya leo ya 77 pale kuna utangulizi mdogo sana na ni muhimu sana, na labda niwape caution tu kwamba utangulizi kwenye katiba zote duniani sio sehemu ya katiba. Katiba inaanza kuhesabiwa kutoka kwenye clause ya kwanza mpaka ya mwisho, vile vipengele vya katiba yenyewe ndio katiba inaanzia pale. Utangulizi si sehemu ya katiba, lakini utangulizi unakusaidia kuonyesha jinsi katiba ilivyoandaliwa vizuri au vibaya.
Katiba ya Tanzania iliyoandaliwa na watu 20 wa CCM inaanza kwa kusema, kwenye utangulizi huo, inaanza kwa kusema, sitanukuu yote, inasema sisi wananchi wa Tanzania kwa dhati na kwa rasmi tumeamua, alafu kaorodhesha kwamba tunatengeneza katiba yetu kwa utaratibu huu, vipengele vitatu, kwa dhati kabisa. Kwa wamejichanganua, wamejitofautisha wale watu 20 wa CCM, katibu wakiwa Msekwa. Kumbukeni, mimi nimewaambia nimeanza bunge wakati wa Msekwa. Alikuwa na nia njema, angalau hata kama sio nia njema 100%, pamoja na kwamba alikuwa na hujuma, na mkitaka nitawaeleza aina ya hujuma alizotufanyia Msekwa pia, lakini angalau alikuwa kwa sehemu fulani, labda 30% alikuwa na nia njema ya Tanzania kutengeneza, kupata katiba njema, lakini ikahujumiwa. Hata hiyo katiba njema ikahujumiwa. Bahati mbaya tulipokuja kupata rais baadaye, ndiye aliyekuja ameapa kwa katiba, ameingia kazini kwa hiyo katiba kama barua ya ajira, lakini baada ya kuingia tu anakuja anatoka anasema katiba ni kijitabu tu au ni karatasi tu kama karatasi zingine. Pale pale Watanzania tungekumbuka, pale pale tulitakiwa kupiga kura ya maoni kumwondoa Samia. Watanzania tulichelewa, tulipaswa kuona pale hatari, lakini tukaendelea kusherehekea, na wako Watanzania walikuwa wanampongeza tena wakati ule. Of course hawakujua kama atakuja kugeuka. Pale mwanzoni alionekana mzuri, ni kweli, lakini tungekuwa watu wa kuona mbali. Sisi wengine tulikataa hiyo kauli na kwamba tulitaka rais ajiuzulu. Hawezi kuwa ameapa kwa katiba alafu anasema ni karatasi, kitabu tu kama vitabu vingine. Pale pale alipaswa kuondolewa. Tukachelewa, tulishindwa kwa sababu sisi wenyewe kuna waliokuwa wanaelewa maana ya katiba, kuna ambao hawaelewi maana ya katiba. Lakini kitu kimoja kiko wazi, hata hiyo katiba ambayo Samia ameikuta, ambayo inaitwa katiba, ambayo ndio imemweka kitini, hata hiyo katiba ina mambo mengine mengi mazuri, ina sehemu ndogo tu. Kwa sisi tuliofanya tathmini, nadhani sehemu mbovu kwenye katiba ya 77 haizidi 20%. Lakini kitu kizuri cha pili ambacho nataka mkitambue, ili kuwaonyesha kwamba katiba sio haitengenezwi na rais wa nchi, nionyesheni mahali popote kwenye kitabu chetu cha katiba ya 1977 ni wapi rais ameweka saini yake? Ni wapi? Mwaipaya, kama wewe umeona niambie iko ukurasa gani saini ya rais kwenye katiba ya nchi?
Hapana, sijaona dokta.
Katiba zote tangu za Nyerere za kwanza hazina signature za rais. Katiba zote hazina signature za rais yoyote, kwa sababu katiba zote zinatengenezwa na wananchi. Ni kazi ya wananchi, sio kazi ya rais. Haiwezekani mtu anakuja kukutawala alafu akutengenezee na sheria za, yani wewe manager kwenye kampuni, mtu anakuja kuomba kazi anakutengenezea masharti ya namna gani umtawale. Utakuwa kichaa, sio mtu mwenye akili. Utakuwa kichaa, sio mtu mwenye akili. Kwa hiyo mimi ninachopigania, Watanzania tuamke kwa wingi wetu. Katiba yetu ni mali yetu. Samia hana chochote na katiba kwa sababu yeye ni tunda la katiba. Kama ni tunda la katiba, hawezi kuwa mchungwa uliozaa mchungwa, hawezi kuwa. Kwa wananchi ndiye wenye kauli ya mwisho. Mwananchi ndiye mwenye mamlaka ya mwisho kuhusiana na ishu yoyote ya kikatiba. Sasa sijui nimebakiwa katika muda ulionipa, nabakiwa na muda gani, lakini na jambo zito sana nataka liongea. Twaha na ndugu zangu, sasa hivi tunalalamikia katiba, lakini naomba nizungumzie Sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 24 aliyotengeneza Samia. Tumelalamika sana, watu wetu wanakamatwa, wakishatekwa, wakishapotezwa, wanafirwa, wanabakwa. Tena imetokea sasa aibu, sio tu wamebakwa hata Watanzania tu, wamebakwa hata majirani zetu, na wala siogopi kuiongelea kwa sababu wamejiaibisha wenyewe. Kesi imeenda mpaka mahakama ya Afrika Mashariki. Sijui ile kesi imefikia hatua gani sasa hivi, na tunadaiwa mabilioni ya pesa kama nchi baada ya kukamatwa, kubakwa, kutekwa na kubakwa kina Agatha Atuhaire pamoja na Boniface Mwangi wa Uganda moja na moja wa Kenya, ambao walikuja Tanzania kusikiliza kesi ya Lissu. Vijana watu wenye nia njema tu, wenye nia njema wanataka kutusaidia kuja kuangalia utaratibu wa Tanzania ukoje katika kusikiliza kesi ya uhaini ya Lissu, kwa sababu walikuwa wameshasikia mengi. Tena hawakuja peke yao, wamekuja na aliyekuwa jaji mkuu mstaafu, na nadhani alikuwepo pia jaji mkuu wa sasa wa wakati huo. Wakakamatwa kwenye hoteli ya Serena. Yaliyofuata ni aibu tupu, baada ya kuwabaka, kuwafira na kufanya chochote yale ya kishetani, wakaenda kutupwa. Mmoja ameenda kutupwa Mtukula, mpaka Watanganyika na Unguja wameendesha gari toka Dar es Salaam kwenda kumtupa porini Mtukula. Wangeliwa na mafisi na wanyama wabaya, mimi sijui Tanzania kwa aibu tungeishia wapi. Mwingine kaenda kutupwa upande wa Rombo, tupwa mpakani. Binadamu gani unamtupa binadamu mwenzako? Yaani Samia anaposimama katikati ya watu akienda kwenye hii mikutano ya hadhara ya dunia, sijui haoni aibu? Anasimamaje kati ya binadamu wanaojitambua ni binadamu, na binadamu hulka ya kwanza anapomkuta binadamu mwenzake yupo kwenye shida anaenda kumsaidia. Sisi Tanzania tunamfira kwanza, alafu tunaenda kumtupa porini aliwe na wanyama. Hivi kwa aibu Samia bado anastahili kuwa hata rais? Kwa hiyo tu anastahili kuwa rais. Sasa hebu niache kwanza hilo, niende kwenye swali moja, kwa sababu nimejaribu kuongea mara nyingi, lakini naona Watanzania hawaelewi hii kitu na wala hawapigii kelele. Nataka nizungumzie sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 2024. Hiyo inaitwa sheria namba 1 au namba 2, nimesahau, na leo sikuwa na muda wa kucheki kabla ya kuja hapa. Lakini sheria ya usalama wa taifa 2024, jambo la kwanza ni sheria iliyotengenezwa kwa siri. Hivi ni kweli sheria ya nchi inatengenezwa kwa siri? Huyu rais ambaye anapeleka kwenye cabinet mswada wa sheria utakaotumika ndani ya nchi anaupeleka kwa siri, kwa sababu tumefuatilia. Kuna masharti ya kutengeneza miswada bungeni ambayo lazima kuna notice itolewe, alafu kuna first submission, kuna second submission, inaitwa first reading na second reading kwa lugha ya kibunge. Hizo sheria zilikimbizwa zote, hatua zote tatu ilifanyika katika hatua moja, ili Watanzania tu wasijue ndani ya sheria hiyo kuna nini. Sasa Twaha, naomba niwape kwa undani kidogo, kwa sababu watu wengi bado mnafikiria kwamba kazi mbaya inayofanywa na polisi leo ya kupoteza watu, ya kufira watu, ya kunyanyasa Watanzania kwa kila aina, watu wengi wanafikiria ni polisi wale wa kawaida wenye mavazi tunaoona. Sehemu kubwa ya tunachokishuhudia Tanzania ni kazi ya Samia alipojitengenezea usalama wa taifa. Aliondoa sheria ya usalama wa taifa tulioitengeneza bungeni, kwa sababu nilikuwepo pia na mimi, ile ya Mkapa ya mwaka 96. Ile sheria imetulinda kweli kweli. Kwanza waliondoa usalama wa taifa kushughulikia masuala ya kisiasa, tuliondoa na tulijadili hadharani Ndani ya bunge tukasema sisi wapinzani tunaona hatutatendewa haki iwapo sheria ya usalama wa taifa ile ya tangu uhuru kuendelea kuwepo. Kwa hiyo tunahitaji sheria mpya. Ikaja Mkapa akatusikiliza, akaja na sheria mpya inatamka wazi usalama wa taifa, yani vijana wa usalama wa taifa wasishughulike na masuala yoyote yanayohusiana na siasa. Sijui kama mnanielewa. Usalama wa taifa wasihusike na jambo lolote linalohusiana na siasa, kwa sababu hao watu kwanza hawajulikani. Kimsingi tunawaita wasiojulikana. Mkiwapa kazi ya kwenda kufuatilia vyama vya siasa, wataonea vyama na vyama vitakufa. Na kweli tangu Samia amepitisha sheria yake, vyama vya siasa vimeuliwa moja kwa moja, na wala watu hawajui. Kwa nini? Kwa sababu vyama vya siasa, rais wa nchi ni mwenyekiti wa chama. Rais wa nchi kwa katiba mbovu ndiye anayepambana kwenye uchaguzi na hivi vyama vingine vyote. Kwa hiyo ni mchezaji mmoja, mtu wa Yanga au wa Kafu au wa Simba. Sasa mimi sijui chama gani mnakipenda zaidi hapa. I don't care kwa sababu hakuna hata kimoja ninachopenda. Kwa hiyo mtu wa Simba chama chake kinacheza, Simba leo wanacheza kwa kuwa ana mabavu, labda kwa sababu wanajiita Simba, yani rais ni kama Simba tu, anasema mimi leo nitakuwa pia referee, alafu anasema sio haitoshi kuwa referee, na mimi pia kwenye timu yangu hii ya Simba atatoka malinesman wote mpaka yule wa ziada. Kwa Simba inatoa wachezaji, Simba inatoa referee, Simba inatoa malinesman, na siku hizi mna kitu kipya mnaita VTR. Simba pia yule mtu wa VTR atatoka kwetu. Yanga utakubali? Yanga utakubali? Si watauana hapo?
Hawezi kubali, hawezi kukubali.
Watauana kabisa, kwa sababu yani hakuna cha wachezaji wanapaswa, na ndio maana vyama vinajilinganisha baadaye, vinafika timu hii inacheza na timu fulani, viko level moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria wanayotumia ni moja, sheria wanayotumia ni moja. Marefri hawatoki kwao. Nakumbuka Tanzania, sijui ilikuwa timu gani, tulikataa sisi marefri watoke sijui nchi gani, wakaletwa baadaye, nadhani ilikuwa Egypt au ilikuwa wapi. Nyewe wachezaji wa mpira mnajua. Mimi ni mkimbaji, mimi sijawahi kucheza mpira, labda zamani sana nikiwa mtoto mdogo. Sasa lakini walikataa. Tulikataa kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi kutoa katika timu inayocheza ukatoa tena hapo hapo referee, linesman, ukamtoa na mtu wa VTR, sijui na kitu kingine kama kipo tena. Sasa sisi ndicho tulichofanya, sisi ndicho tulichofanya. Tunacheza uwanjani kwenye swala hili la usalama wa taifa, tukapeleka na marefri wetu, tukapeleka na malinesman wetu. Kwa hiyo unafikiri timu ile ya pili itapata haki hata siku moja? Ni sawa na tunaposema fisi unamkabidhi banda la nyama, kuna mteja ataenda kununua nyama, by the time mnafika nyama zote zimeliwa. Ndio mfano wa Tanzania tulivyofanya. Kwa hiyo Samia yeye ni mwenyekiti wa chama, lakini wakati wa kugombea yeye pia ni mgombea wa chama chake. Viongozi wote wanaopitisha wagombea wote ni wa chama chake. Hao wengine waingie hivyo vikao vya uchujaji, wameweka kinarasi, wameweka tume ya uchaguzi, wameweka nani, wote ni wateule wake. Haki itakuwepo. Kwa maneno mengine, katika wachezaji wako labda yuko chui, Ukishamweka chui pale, ndiye referee, ndio linesman. Kuna atakayepona kwenye ile timu ya upande wa pili, wote utaliwa, huo mchezo utakuwa halali. Sasa Samia na serikali yake wameng'ang'ania hapo. Sasa sizungumzii mambo yote, bado nataka kuzungumzia bado swala la usalama wa taifa. Kwenye usalama wa taifa mwaka huu walipotunga ile sheria mwaka 24, wanasema katika chaguzi zote, tofauti na siku za nyuma tulikuwa wagombea wote wanalindwa na askari polisi wanaoteuliwa na IGP, mkuu wa polisi wa taifa. Safari hii kwanza kwenye gari la wagombea, kuanzia la kwake, gari la Tundu Lissu, gari la yule wa Zanzibar, gari sijui la nani, vile vyama vyote vinavyogombea wanalindwa wote na usalama wa taifa hawa wa Samia. Sijui kama mnanielewa. Wakati unaposafiri kwenda kwenye kampeni ya urais, njiani unasafiri kilomita, saa nyingine unasafiri masaa 12 kufika kwenye destination. Anayekusikiliza msaidizi wako hapo ndani ni usalama wa taifa. Siri zako zitabaki tena. Utapigiwa simu, utapokea simu, anayekupa hiyo simu saa nyingine ndio huyo huyo usalama wa taifa, kwa sababu ndio msaidizi wako. Mkirudi jioni mmelala, yeye analala kwenye hoteli iliyopangwa na chama chake na ofisi yake. Siri zako utabaki nazo. Umeongea na watu wako wote, mnapanga mikakati usiku huyo wa usalama wa taifa. Kitu gani kinamzuia asirudishe siri mlizopanga kwenye gari, wewe na timu yako ya kampeni? Una usalama gani? Lakini hujamchagua, umelazimishiwa huyo mtu, kwa sababu wewe huchagui. Una ruhusa ya kusema mimi ningependa nimchague mtu wangu fulani. Unapangiwa huyo mtu wa usalama anayekuwa kwenye gari lako. Umelala kwenye hoteli ambayo umepangiwa na usalama, ambaye ni mtu wa Samia, utakuwa salama? Haya, hayo ni madhara kwa upande wa kampeni, lakini niache hilo kidogo. Hebu niambie kwa wananchi kwa ujumla wake, na ndio kilio cha watu wengi sasa hivi, kwa Watanzania wengi kwa ujumla sasa, usalama wa taifa ndio wale watu ambao wanakuja, kwa sababu wao hawana uniform, kwa kazi yao hawaruhusiwi kuvaa uniform. Tafsiri sasa ambayo tunajenga nisaishwe kama kuna mtu anaijua. Tafsiri ni kwamba hao watu wanaokuja kuwakamata watu kwenye maeneo yao, kwenye nyumba zao, wanawavizia njiani, wanafanya ni watu wa usalama, kwa sababu hawana uniform, hawavai uniform. Kila mahali anapotekwa mtu tunamsikia watu wasio na uniform, na watu wa usalama hawana uniform. Wakiulizwa vitambulisho wanakataa. Ni usalama wa taifa peke yao huwa ukija kukamatwa huwa hawatoi kitambulisho chao. Polisi wa kawaida hata kwa sheria zao, wakifika kwako wanakuja kukamata, kitu cha kwanza anakukabidhi kitambulisho chake. Lakini usalama wa taifa hana kitambulisho chochote, haruhusiwi, kwa sababu kwanza hatakiwi kujulikana kwamba yeye ni wa usalama, atakupata kitambulisho chake. Sasa tumetunga sheria ambayo mtu anaenda kuwakamata watu alafu haruhusiwi kutoa kitambulisho chake. Tuko nchi gani? Tuko dunia gani? Hebu niende mbele. Usalama wa taifa amekukamata, wanatumia magari yale meupe, zile Land Cruiser nyeupe. Amekuja kwako haja kuonyesha kitambulisho. Ukidai kitambulisho una makofi, una mateke, au umepigwa hata risasi. Lakini kwenye sheria hiyo, bahati mbaya hamjaisoma wengi wenu. Ndani ya sheria hiyo, niambie, huyo mtu wa usalama akikukamata anakupeleka wapi? Polisi akikukamata Sheria zenyewe zinasema polisi akikukamata ndani ya masaa 4 lazima akupeleke kwenye kituo cha polisi na unaandikishwa statement within 4 hours. Ndani ya sheria ya usalama wa taifa aliyotengeneza Samia, hicho kifungu cha namna hiyo kiko wapi? Kwa hiyo unakamatwa wewe, unafanana tu kama ndege. Ukienda ukawinda porini, kuna sheria yoyote inakubana? Tena wale watu wa wanyamapori wakikamata watakushughulikia labda, lakini vinginevyo wewe unashughulika na ndege na ni chakula chako. Leo unatungiwa sheria na nchi ameisimamia Samia hiyo mwenyewe, unakamatwa. Watu hao hawana vituo vya polisi, vituo vinavyojulikana kwamba usalama wa taifa akikamata akupeleke kwenye kituo X kiko mahali fulani. Hivyo vituo vinajulikana, ili hata ndugu mtu wenu amechukuliwa mbele yenu, wakimchukua ndugu yenu mnajua, mkiwauliza mnampeleka wapi, wataje kituo ili nyie mwende mkawafuate. Kwa saa hizi wametengeneza maumivu kwa Watanzania, kwa sababu ndugu yako amekamatwa, hawakuambii wanampeleka wapi, kwa sababu hawana vituo vya kwao. Kwa hiyo wanaweza kupeleka porini, wakaenda kutandika porini, wanakuvunja vunja miguu, wanafanya chochote wanachotaka, kwa sababu hakuna. Mimi nakaa Mwembe Pande na watu wengi sana wanapelekwa kwenye msitu wa Mwembe Pande. Mwembe Pande ni kituo cha polisi. Kwenye kituo cha kawaida cha polisi kuna kitabu kikubwa. Ukishaingizwa mlangoni mwa kituo cha polisi, unaandikwa kwenye OB, kwenye kile kitabu kinachoeleza wewe ni nani, jina lako, majina yako. Ukimaliza na kosa lako linaandikwa pale pale. Hapa hii sasa, hawa wa usalama wanapokukamata wanakupeleka wapi? Kuna kitabu gani ambapo unaingizwa? Kwa hiyo watu wanapotea. Tanzania nadhani kwa sasa ni nchi ya kwanza wananchi wake wanapotea, huna mahali pa kwenda kuwatafuta, kwa sababu hakuna sheria yoyote inayoongoza, hakuna hata kulala. Wanalala wapi? Usalama hao wa taifa hawana vituo, hawana mahabusu, hawana vitabu vya kukamatia wakaweka rekodi yako. Ndio maana wananchi wetu wanapotea, lakini wala sisikii watu wakipiga kelele kwa sababu hawajui hayo ninawaeleza. Mimi nadhani ili nisiambiwe nimemonopolize kipindi, labda nimalizie na hilo, lakini niseme ukombozi wa taifa hili uko mikononi mwetu vijana. Wazee tumejaribu kutimiza wajibu wetu, tumepambana. Mimi sasa na miaka nadhani 30 na kitu kwenye mapambano tu. Mwaipaya na timu yako, sijui kama umefika miaka 45 50, bado una wakati wa kupambana. Nadhani sasa nyie vijana pokeeni, sisi hatuna nguvu tena ya mapambano. Nimeshukuru sana Nurubazi, nimekuona hapa, kama ndio yule Nurubazi wa Discord,
Ndio yule.
nimekuona hapa na vijana wako, asante.
Niko hapa mzee wangu. Niko hapa mzee wangu, nimefurahi kukuona pia. Tunakushukuru sana na tunakupenda sana.
Na mimi nawapenda sana, nimefurahi sana umekuwepo hapa, lakini ninaomba hii kazi naona mnacheza, sijui kama mko serious. Mimi sioni kama mko serious. Kuna wakati nawaona mko serious. Haiwezekani unajua kwamba simba au chui umelala naye alafu bado mnacheza kama mnavyocheza. Nafika mahali saa ingine nakasirika, ningetamani nichukue fimbo alafu sijui niwaone mko wapi, niende nije niwatandike kweli kweli. Bado mnacheza kwenye ukombozi wa nchi hii. Nataka niwaambie kabisa, mtafika mahali mtalaaniwa, kwa sababu lugha inayotakiwa ya ukombozi mnayopaswa kuwa nayo saa hizi sio lugha ninayosikia kwenye grupu yenu. Hampaswi kuwa mnapishana. Leo vijana wenu wameuliwa kwa maelfu, Wako wanasema 10,000, wako wanasema 3,000, wako wanasema 100. Whatever the number, I don't care. Mimi nachosema hawa vijana waliuliwa, walistahili kuuliwa kwenye zoezi la uchaguzi. Uchaguzi ni zoezi la demokrasia. Sasa inakuwaje kwenye zoezi la demokrasia wanauliwa watu 10,000? Samia haoni hata aibu, na serikali yake waoni aibu kwamba zoezi la demokrasia limeua. Haya, sawa, mimi namuuliza Samia, namuuliza leo tena, nimeshamuuliza wiki mbili zilizopita, kama ni kweli vijana walitaka kwenda kumpindua, kama ni kweli, na najua kabisa kwamba kupindua ni kosa, serikali kwenda kuipindua ni kosa iliyochaguliwa halali, lakini mimi namuuliza kama ni kweli, na kwa kuwa ametoa kauli, na mhoji leo ajibu, kwa sababu yeye mwenyewe alijitumbukiza kwenye kamba ya kujinyonga. Sasa ajinyonge mwenyewe. Je, ni kweli kwamba vijana wanaoenda kupindua dawa yao ni kupigwa risasi? Hiyo sheria ya kupiga risasi iko wapi? Ni kweli kwamba walikuwa wanaenda kumpindua, na mimi namuonea huruma kwamba wanaenda kumpindua. Wamechukua silaha zote za kwenda kumpindua Samia. Je, katiba ya Tanzania inasema mtu anaenda kupindua anapigwa risasi na rais wa nchi? Mimi navyojua sheria ya mhalifu yoyote Tanzania, kosa lolote lile atakalofanya mhalifu, mahali pa kumpeleka ni kumkamata, kupeleka mahakamani. Ibara ya 107 inaeleza hakuna mtu yoyote anayepaswa kupigwa risasi kwa amri ya rais. Ndio maana tunataka Samia lazima akamatwe. Kwa nashukuru sana Mwaipaya na timu yenu, leo mmeniheshimisha. Nafurahi kuongea kwenye ukumbi ambao unazungumzia kuwatukuza watoto wetu, vijana wetu ambao waliuliwa wakati hawakustahili kuuliwa kwa makosa yote. Kitendo cha kuua wale vijana kwa kuagiza majeshi yatoke, na tunajua majeshi kwa sheria za jeshi za kwetu, tunajua hakuna mtu anayetakiwa kutoka na bunduki isipokuwa kwa amri ya mkuu wa nchi. Yaani mazingira ya kwenda kwenye mapambano kama yalivyotokea, hakuna anayeruhusiwa kutoka, hata rais hana mamlaka ya kutoa amri hiyo. Sasa kwa kuwa tunajua hakuna mwingine, tunajua tu ni yeye ndiye ametoa amri, majeshi hayatokagi bila amri. Kwa kuwa yeye ametoa, sasa sisi ndio tunasema na tunaanza vita hii. Naomba tuungane. Samia kwa hili hawezi kupona, kwa sababu mtu anaenda kupindua dawa yake si kumpiga risasi, ni kwenda kumkamata na ahukumiwe na mahakama yenye mamlaka stahiki. Hiyo ndio jawabu. Kwa hiyo kama amefanya hivyo, nimemsikia alisema nyinyi leo sasa hivi najua nyinyi zimeisha, hawezi tena kutumia ile lugha, lakini bado anatukana tu. Sasa kwa vyovyote vile, chochote anachofanya, sisi wengine tulishakataa kutuambua tume ya Jaji Chande kwa sababu ambazo tumeeleza. Mimi nitakuwa mjinga wa mwisho niliyesoma ya sheria alafu nakubali kwamba tume ya Jaji Chande inafanya uchunguzi wakati ina conflict of interest. Nitakuwa mwanasheria mjinga nikikubali ninajadili hapa kwamba tume ya Jaji Chande ina haki ya kuweza kufanya kile inachofanya. Ina conflict of interest. Kuna watu ambao watendaji wa serikali including waziri wa wizara ya ulinzi, siku maaskari wanatoka, waziri wao yuko hapa leo, yuko kwenye tume. Tutaongea kitu gani? Basi labda kwa sababu ya interest of time na watu wengine, na mimi si monopolize, mimi naomba nitakuwa tayari kujibu kama kuna maswali au kama mnataka tusikilize mada zote kwanza, alafu baadaye turuhusu maswali. Utawala ni wa kwako Bwana Mwaipaya, najua unajua kushika sawa sawa mic katika kusimamia mjadala wowote. Mimi naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi. Naomba wote walionisikiliza niwashukuru. Naomba radhi kwamba teknoloji ilinichezea kidogo, lakini naomba nimalizie hapo basi.
Nitafuata maelekezo tutakayopewa na wakubwa zetu. Mungu awabariki, asanteni sana. Lakini Gen Z, mimi bado sijaridhika na nyie, nategemea kuona zaidi kutoka kwenu. Gen Z, nategemea kuona kutoka kwenu, nchi zote duniani. Na nimesikia jana juzi, nilikuwa nasikiliza wale wa Nepal, nimefurahi sana Gen Z walivyofanya kazi, lakini matunda mmeona. Yule waziri mkuu aliyewasumbua juzi sasa amekamatwa, ni mhalifu kama Samia atakavyokamatwa mkifanya kazi yenu vizuri. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Dr. Willibrod Slaa kwa uchambuzi wako mzuri sana na wa kina. Bila shaka watu wengi ambao wanakusikiliza wamekusikiliza kwa makini zaidi, na tupo live. Nikwambie tu bado tuko live Facebook, tupo live X kule Twitter, tuko live Instagram. Nuluvazi yupo kule Instagram, tupo live YouTube, lakini vile vile tupo live Bigo Live, vile vile tupo live TikTok. Sasa watu wa TikTok kama mnanisikia, mnaweza mkawa tayari kwa ajili ya kuuliza maswali hapo TikTok. Fundi mitambo Mo 29 TV atawaunganisha muda sio mrefu hapa kwenye screen, na baadaye mtapata fursa, nitawakaribisha mkazungumza huko na mtasikika ili muweze kuuliza maswali. Dokta, endelea kubaki hapa hapa wakati wanaweka vizuri mitambo ili waweze kuuliza maswali.
Ya kuuliza maswali hapo TikTok.
Watu wa TikTok
Fundi mitambo Mo 29 TV atawaunganisha muda sio mrefu hapa kwenye screen, na baadaye mtapata fursa, nitawakaribisha mkazungumza huko na mtasikika ili muweze kuuliza maswali.
pia vile vile watu wa Facebook endeleeni kuandika maswali kwenye comment. Tutasoma hapa na kuyauliza hayo maswali yenu.
Dokta, endelea kubaki hapa hapa wakati wanaweka vizuri mitambo ili wa TikTok. Fundi mitambo Mo 29 TV atawaunganisha muda sio mrefu hapa kwenye screen, na baadaye mtapata fursa, nitawakaribisha mkazungumza huko na mtasikika ili muweze kuuliza maswali.
Watu wa TikTok pia vile vile watu wa Facebook endeleeni kuandika maswali kwenye comment. Tutasoma hapa na kuyauliza hayo maswali yenu.
Dokta, endelea kubaki hapa hapa wakati wanaweka vizuri mitambo ili wa TikTok. Fundi mitambo Mo 29 TV ataunganisha muda sio mrefu hapa kwenye screen, na baadaye mtapata fursa, nitawakaribisha mkazungumza huko na kuandika maswali kwenye comment.
Watu wa TikTok pia vile vile watu wa huko TikTok mnanisikiliza? Watu wa TikTok mzungumzeni huko TikTok, zungumza.
Tutasoma hapa na hapa hapa wakati wanaweka vizuri
Mwaipaya, Mwaipaya.
Ilikuwa kama kuna mwangwi fulani hivi Mwaipaya.
mitambo.
Yes, Mwaipaya kuna mwangwi, yani kama simu zako zinaingiliana.
Okay, asante. Naomba fundi okay, asante.
Hapa kwenye screen na baadaye mtapata kukaribisha.
Naomba fundi mitambo uzime kwanza hiyo link uliyounganisha, kuna changamoto. Asante. Basi tuendelee kuweka mitambo yetu sawa sawa, lakini vile vile naona tume tayari moderator ameshafika hapa, moderator mwenzangu ambao tutakuwa naye hapa, Eva Shayo. Eva Shayo, wakati tunaendelea kuweka mitambo sawa kuweza kuwakaribisha watu wa TikTok na baadaye tutaunganisha na kule Instagram kama kuna mtu anaweza kuuliza maswali, lakini naona pia dokta wakati anafanya dokta yuko hapa aweze kuulizwa maswali. Naomba nimalizane kwanza na maswali then nitakukaribisha, utamkaribisha mgeni mwingine. Kama hakuna mtu wakati tunaendelea kuunganisha mitambo huko sehemu zingine, naomba sasa nisome maswali hapo TikTok, niende Facebook moja kwa moja, nitasoma maswali mawili kwa kule TikTok na katika ukurasa wa channel ya Mo 29 kule nitaenda pale kwenye comment zao nitaona kama kuna maswali wameuliza, naenda moja kwa moja. Baada ya hapo tutasoma maswali ya Facebook huko Facebook Mo29 TV, na baadaye tutasoma maswali ya kule YouTube Mo29 TV, lakini pia tutaenda kule Instagram kwa Nuluvazi. Nisome moja kwa moja nisome watu wa Facebook maswali. Asante. Dokta, kama unanisikia niweze kuuliza swali, ni confirm kama unanisikia. Unaweza tu ukawasha mic yako niambie kama unanisikia nikuulize maswali kutoka Facebook. Dr. Willibrod Slaa, ninasikika bila shaka? Eva, unaweza kuniambia kama unanisikia vizuri.
Unasikika vizuri kabisa Mtwaha.
Asante. Dr. Slaa, washe mic yako kama unazungumza basi hujawasha mic. Nakuona uko hapa. Dokta, uweze kuwasha mic yako.
Nimekusikia babangu, nimekusikia.
Asante.
Ninakuuliza maswali moja kwa moja kutoka huku Facebook. Mtu anaitwa Ramadhani Hussein anauliza, vijana walioandamana siku ya tarehe 27 kudai haki zao, je, kuna haki, kuna sheria yoyote walivunja kuandamana kudai haki siku ya tarehe 29 Oktoba? Hilo swali la kwanza. Anauliza vijana walio.
Naomba nilijibu, mimi huwa napenda nijibu hapo hapo. Naomba nikujibu ifuatavyo.
Asante, karibu.
Kwanza, hata kungelikuwa na sheria imevunjwa, kuvunja sheria maana yake ni kupigwa risasi, na hiyo sheria ya kupiga risasi, mtu aliyevunja sheria, hiyo sheria iko wapi? Kwa hiyo starting point yetu isiwe watu wamevunja sheria. Starting point yetu ni je, aliyetoa amri ya kupiga risasi alipewa mamlaka hayo na sheria ipi? Kwa sababu Mtanzania akikosa sheria, katika sheria nyingi tulizo nazo, tuna mamia ya vitabu, tuna mamia ya vitabu vya sheria. Katika mamia hiyo ya vitabu, mimi nimepekua, sijaona sheria yoyote inayotoa kibali risasi zitumike live kupiga watu walioandamana, hata kama ingekuwa nakosea, kwa sababu ukiuliza hivyo unajifunga sana. Hata kungekuwa na sheria inayokataza maandamano, kupiga risasi ndio dawa yake. Kwa hiyo sawa, wakati Samia anasema tumefanya makosa, vijana wetu wamefanya makosa, sisi tunatanguliza kosa kubwa zaidi. Ni kosa gani kubwa zaidi? Kupiga vijana 100, 1000, 10,000, 20,000 risasi, au kuwakamata hao vijana kwa sababu walifanya kosa la maandamano? Kwa hiyo ukipima hivyo ndio utapata. Watanzania tusiwe wepesi kujionyesha kwamba vijana walikosea. Walikosea kosa gani? Kwa sababu haki ya Mtanzania ni pamoja na haki ya maandamano. Tumeirudia na kuirudia mara nyingi. Na vijana wale wasingepelekewa bunduki, wasingeua, kwa sababu tumeona wanatembea hawana chochote. Walipoanza kupigwa ndio walianza kuchukua mawe. Mawe utalinganisha na bunduki. Kwa kabla hatujauliza swali lolote, naomba tuulize, Samia haki hiyo ya kutoa roho ya mtu alipata wapi? Mwenye mamlaka ya kutoa roho ya binadamu ni Mungu peke yake, ni Mungu peke yake, hata malaika hawana. Ndio maana Lucifer hakupewa hata hiyo mamlaka ya kutoa roho ya mtu. Kwenye Biblia hata Lucifer yule mkuu wa mashetani hana mamlaka ya kutoa roho ya mtu. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani hebu tujiweke sawa. Ukianza kutafuta haki, anza kwanza kutafuta huyo aliyetoa majeshi, akatoa na amri ya kutoa silaha kubwa za vita. Huyo aliyetoa silaha kubwa za vita, huyo mamlaka hayo waliyatoa wapi? Pale Mwanza wale vijana 15, kwa sababu sisi tumefuatilia, tunayo kila detail, wala tusiambiwe kitu, detail zote tunazo. Wale vijana wa Mwanza wamekutwa wanacheza karata 15, wakaambiwa laleni chini, wakapigwa risasi. Hao vijana walikosea nini basi? Kucheza karata nchini ni kosa la kupigwa risasi? Kwa hiyo hatuwezi kuongea habari ya makosa ya kawaida ya kisheria kabla hatujaongea makosa yaliyoondoa binadamu maisha. Asante, nisisikie tena mtu anajitoa ufahamu anazungumzia vijana walikosea na yule ambaye aliwapiga risasi. Hivi kwa utamaduni wa Tanzania ni kawaida watoto au watu wanaopigwa risasi, leo ni wiki ya ngapi wamezikwa? Wiki ya ngapi? Kutokuwazika watoto wetu sio kuwakosea ubinadamu. Huyo tunampa anakosa gani? Nani mwenye hata kosa kati aliyepiga risasi na yeye ambaye amewaweka watoto wetu kawaficha mahali pasipojulikana, wazazi hawajui? Nani mwenye kosa zaidi?
Tutachimbua, hakuna jiwe litakalobaki kwa Samia hili, wala asifikiri kwamba ataokoka. Pamoja na anahangaika sana, anahonga sana kwa hela zetu, yaani tunakaangwa na mafuta yetu wenyewe. Asante, namshukuru mwenye swali, lakini swali lako nadhani halijajielekeza mahali pazuri. Asante.
Asante sana Dokta, ninaomba nichukue swali lingine kutoka YouTube, baadaye nitachukua swali lingine kutoka kwa kaka Nuruvazi kule Instagram. Wakati wewe ukiendelea kuweka simu yako vizuri pia hapo. Asante. Daniel Emmanuel kutoka YouTube anauliza, Dokta, ninaomba kufahamu utaratibu wa kesi za ICC juu ya kiongozi aliyofanya mauaji zinakuwaje?
Watanzania ninajua mna wasiwasi na hiyo kesi. Nadhani inatuondolea kufikiria juu ya hiyo kesi, inatuendelea sisi kujiandaa vizuri hapa ndani. Mimi nadhani embu ya nitajibu, sio kwamba sitajibu. Kwanza sisi tunahitaji kuchukua hatua, kupiga kelele zaidi kwa niaba ya watoto wetu. Embu tupige kelele. Hawa wengine sisi hatuna mamlaka nao. Nitaeleza kwa nini nasema hivyo. La pili, sisi wenyewe huku tutakavyopambana vizuri, ICC ikiona Watanzania wako moto kama nchi zingine zinavyofanya, ndio kesi itakavyoharakishwa. Kesi ICC haitaharakisha kesi kama haioni Watanzania wenyewe mnaisukuma hiyo kesi. Tuweke nguvu zetu katika kuisukuma kesi ya ICC, alafu ndio tuwe na haki ya kuuliza ICC sasa inaenda wapi. Sisi tunataka mtu mwingine afanye, lakini sisi hatutaki. Hebu tuache huo uvivu wa Tanzania.